Mtazamaji, tukiachana na hayo ya Power, basi tugeukie hili ambapo siku 2 tu baada ya uchunguzi wa NTV kufichua madai ya uchimbaji haramu wa dhahabu Mto Yala, uchimbaji unaodaiwa kufanywa na raia wa Uchina, Seneta wa Kakamega Bonny Khalwale amewapa siku 7 wahusika hao kuondoka eneo hilo. Akizungumza bungeni, Khalwale alimtaka katibu mkuu wa Wizara ya Usalama wa Ndani Raymond Omollo kuagiza machifu na manaibu wao kuacha kuwalinda wageni hao, akisema kuwa wenyeji hawatakubali tena rasilimali zao kuendelea kuporwa. Kauli hiyo iliungwa mkono na maseneta wengine walioelezea wasiwasi wao kuhusu uharibifu wa mazingira, uchimbaji haramu na uchafuzi wa mito, huku akiitaka kamati ya Seneti ya Ardhi, Mazingira na Maliasili kumwita mkurugenzi mkuu wa NEMA kutoa maelezo kuhusu madai hayo na hatua zinazochukuliwa.
I want to tell the PS in charge of security, Raymond Omollo, to instruct assistant chiefs and chiefs to stop protecting those foreigners because, Mr. Speaker, at the end of 7 days from today, those foreigners will not be allowed to be in that river. Not by the state, but by us, because the law says those foreigners cannot be admitted.
But of course, at the end of the day, it's only Kenyans who will have no water. And therefore, it's the time that this House must rise up and save this country. And I'll request the Committee of Lands and Environment and Natural Resources to take action immediately to intervene these matters.